Ndugu mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakufanya uweze kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, inaaminika ama inasemekana kwamba DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao yeye kama yeye amekuwa na nyota kubwa sana sana sana, lakini pia akiongoza kwa star wa Afrika ambaye amekuwa akideti na wanawake tofauti tofauti, lakini bila kufikia hatua nzuri ya kuweza kufunga nayo ndoa, ambao wote inasemekana kwamba ameweza kuahidi kwamba angeweza kufunga nao ndoa, lakini at the end of the day DiamondPlatnumz ameweza kuwatupilia mbali na akiendelea na mambo yake na akiwacha baby mamas wake pia wakifanya mambo yake. Kitu hiko hapo kimekuwa kikiwakera sana watu wengi kutokana na tabia ya DiamondPlatnumz kuwatelekeza baby mamas wake na kuendelea kufanya mambo yake hali ya kuwa akiwacha baby mamas wake wakiteseka na mambo yao. So kitu hiko hapo bana, mashabiki wamekuwa wakimlaani DiamondPlatnumz na akiona kabisa amekuwa mzinguaji na akizingua kinoma noma. So DiamondPlatnumz bana ni moja kati ya watu ambao tunajua kabisa wanafanya music vizuri, lakini pia tunajua kabisa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na date na TanashaDonna Oketch, na watu wengi wakiamini kabisa mahusiano yao TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz yaliweza kufa long time ago ama zamani, lakini tu hivi karibuni tumeona ule ukaribu wa DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch, ambapo watu wengi wamesema kwamba watu wasije wakaongea mambo mengi, bali wameonekana wakila bata kipande fulani cha huko Uarabuni, unaambiwa Dubai huko bana, ni noma sana. Unaambiwa bata hizo hapo ni za kufa mtu, ambapo TanashaDonna Oketch ameonekana akijivinjari kinoma noma, lakini DiamondPlatnumz vile vile, ambapo unaambiwa katika sehemu hiyo ya kula bata ya DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch, ambapo inasemekana Diamond alikuwa yeye na TanashaDonna Oketch wakionekana wakienjoy, wakifurahia maisha na wakifanya mambo mengine mengine. Kuna watu ambao wanasema kwamba watu hawa wawili kila mtu alienda kwa ajili ya mishemishe zake, lakini ilitokea tu kama bahati mbaya wakaweza kukutana, na ndio maana kitu kama hicho hapo kikaweza kuhappen. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana na kila mmoja akiongea la kwake na kila mmoja likimtoka la kwake, lakini kumbuke tu kwamba mahusiano ya DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch yamekuwa mengi sana na yamekuwa mazito, na kila mmoja akiongea cha kwake yeye ambacho amekuwa akiongea, kwa sababu watu wengi walikuwa wanajua kabisa vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch. So kitu kiko hapo bana kimekuwa kiki headline kama zote, na kila mmoja akiongea lake, na watu wengi wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch kama atakuwa hatosikia kuhusiana na watu vitu ambavyo wanamwambia, kwa sababu DiamondPlatnumz amekuwa mtu ambaye kusema za ukweli haaminiki, kwa sababu unaweza ukamwamini, lakini at the end of the day, mwisho wa siku akakufanya kitu ambacho ni kibaya sana, na ndio maana watu wengi wameendelea kumwasa TanashaDonna Oketch kwamba ule ukaribu hata kama muonekano wa kila bata huko, lakini ibakie kuwa bata, lakini asiweze kumkabidhi tena moyo wake, kwa sababu mtu huyo hapo amekuwa kama vile sio mwaminifu kwa TanashaDonna Oketch. Lakini TanashaDonna Oketch akionekana kabisa ni mwanamke mahiri, ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kupigana maisha yake, ni mwanamke ambaye tunaona kabisa vitu ambavyo anavifanya ni vikubwa, lakini pia ni mwanamke ambaye hakati tamaa. Hivyo watu wengi wamekuwa wakimwombea sana TanashaDonna Oketch, na kutokana na yale maisha ambayo aliweza kuyapitia, kwa watu wengi wakimsihi sana TanashaDonna Oketch. Lakini bwana, upendo wa DiamondPlatnumz kwa TanashaDonna Oketch unaonekana kabisa na uko dhahiri kabisa, na kila mmoja analijua hilo kwamba DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch kuliko wanawake wote ambao ameshawahi kupita nao, na ndio maana DiamondPlatnumz ameonekana kuwa karibu sana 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 na TanashaDonna Oketch, na hilo hapo lipo wazi, na hata kama mtu yoyote akalipinga, bali tu linajionyesha na linadhihirika kabisa DiamondPlatnumz ni mtu ambaye amedata kinoma noma kwa TanashaDonna Oketch, na ndio maana vitu kama hivi hapa vinaendelea kuhappen na vinaendelea kutokea. Watu wengi huniuliza kabisa, Da Live, habari zako unazipata wapi? Lakini nakwambia tu mimi ni mbea kati ya wale watu ambao wewe hauwezi kupita.
Sehemu ambazo mimi ninapita na mafaili yote mimi ninayo, nikiamua kufungua faili ninafungua faili tu. So unachotakiwa kufanya wewe ni kuwa karibu na mimi tu Da Live, ambapo nitakupatia kila kitu ambacho wewe unahitaji kukipata. So TanashaDonna Oketch bwana ni mmoja kati ya watu ambao anaona kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye haelekei, lakini kutokana na show za Diamond Platnumz kwa TanashaDonna Oketch, so ameamua TanashaDonna Oketch japo at least ampe hako ka upenyo kidogo aweze kula naye bata kidogo, lakini ndio maisha yalivyo, kwa sababu tunajua siku zote uhasama hauwezi kwenda milele, kwa sababu tunajua wale ni binadamu na chochote kinaweza kuhappen, kama sio leo basi ni kesho. Kwa hiyo watu wengi wasingeamini ama sitegemee tu ubaya kwa ubaya kutoka kwa Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, bali wakumbuke wale wawili ni wazazi. Kwa hiyo sometimes pia wanaweza kwa pamoja wakawa wanafurahia, kwa sababu tunajua kabisa wale ni wazazi wawili. Kwa hiyo isiwe tu kwamba siku zote ni vita kati ya wawili, bali ifahamike pia kati ya wale wawili upendo sometimes unakuwepo, lakini pia kumisiana, kukumbukana pia inakuwepo, na ndio maana vitu kama hivi hapa vimeweza kuhappen. Watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na situation ambayo imeweza kutokea, ambapo waliweza kubambwa na paparazzi na kuonekana kabisa watu hao wawili wamekuwa kila bata kati ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, ambapo kimeweza kutoa zimeweza kutokea headline nyingi sana, kila mmoja akiongea vyake yeye anavyoviona viko sahihi, lakini mwisho wa siku ama at the end of the day tunajua kabisa wote hawa wako sahihi, lakini wote hawa tunajua kabisa wana akili zao timamu na wanajua kitu gani ambacho wanachokifanya. Kwa hiyo wale si watoto tena eti kwamba kumwambia TanashaDonna Oketch haelewi kitu ambacho anachokifanya au Diamond Platnumz yeye haelewi kitu anachokifanya, bali kila mmoja anajua kitu anachokifanya, na ndio maana wawili hawa hapa wameamua kwenda kula bata, lakini pia inawezekana ikawa ni moja kati ya sehemu ambazo wanaweza kufanya mazungumzo vizuri, na pia watu wote hawa wakaweza kukubaliana vitu vizuri ambavyo vitaweza kujenga ukuaji mzuri wa Naseeb Junior, kwa sababu siku zote tunaona kabisa Naseeb Junior ni mtu ambaye amekuwa akilelewa katika maisha ama katika malezi ambayo yeye kama yeye amekuwa hamjui sana baba kwa muda mrefu. Amekuwa akibezi katika upande wa mama kwa sababu baba yake ni watu ambao wameshatengana na TanashaDonna Oketch. Kwa hiyo inawezekana katika kukutana kwao hawa wawili pia ikawa ni sababu ya Naseeb Junior kuweza kuishi katika maisha ambayo ni mazuri ama maisha ambayo ya kueleweka. So kitu hiki hapa watu wengi wamekuwa wakikufurahia na wakiamini kabisa one day watu hawa wawili watakuja kuwa sawa na kila mmoja atakuja kuelewa kitu gani ambacho mwenzake alikuwa anamaanisha before, kwa sababu wawili hawa wanaonekana kama vile wako tofauti this time, lakini tunaona kama hivyo akila bata. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni moja kati ya sehemu ambazo anakuja wataweza kupatana na kufanya maisha ya Naseeb Junior kuwa mazuri. Bwana mtazamaji wangu, ni kuombe sana kama utakuwa na comment yako hapo chini unaweza kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili wa kwanza kupata video zetu.